Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa. Tunaendelea kuchambua mambo mbalimbali yanayohusu siasa za dunia, na leo tena tunaenda huko Korea Kaskazini kwa mtaalam Kim Jong Un, mzee wa kutetemesha, mzee wa kuifanya dunia isitulie, kiboko ya Marekani, mzee wa kutengeneza madude makubwa makubwa na mazito mazito, lakini yote haya ukimuuliza yanakuambia adui yake ni mmoja tu, adui ni Marekani. Sasa hivi juzi ameonekana amezungukwa huyu Kim Jong Un na silaha nyingi kama unavyoona hapo, kazungukwa na silaha nyingi sana, huku akiwa ni maandalizi au yakiwa ni maandalizi ya vita kama anavyosema yeye mwenyewe, kwa sababu juzi, wale wanaokumbuka juzi hapa, Kim Jong Un katuma mabaluni au maputo yale, kayatuma Korea Kusini na yameenda kutua Korea Kusini, alafu yalikuwa na kinyesi ndani. Watu wakashindwa kuelewa, okay, ilikuwa ni nini? Yani alikuwa anapeleka ujumbe wa nini huko Korea Kusini? Lakini tukumbuke na tusisahau kuwa Kim Jong Un anawatafuta sana sana Korea Kusini kwa sababu hawa ni washirika wazuri sana sana wa Marekani. The same kama ilivyo Taiwan walivyo washirika wazuri sana wa Marekani na jinsi ambavyo wameendelea kuingia kwenye mgogoro kati ya Taiwan na China. Ni the same hivyo hivyo upande huu pia ambao ni upande wa Korea, maana kuna Korea Kusini na Korea Kaskazini. Kwa hiyo haya ni madude ambayo Korea Kusini ameendelea kuyaandaa, na katika maandalizi yake au kufanya maandalizi haya, basi kwa namna hiyo amekuwa akiwapa alert au akiwa alert hawa watu wa magharibi ambao na wao kila kukicha hawalali. Na kitu kimoja labda ambacho unatakiwa kukijua ama kukielewa, watu washindwa kuelewa kuwa kama Korea Kaskazini ingekuwa ni hohehahe, kama Korea Kaskazini ingekuwa haiko imara, kama Korea Kaskazini ingekuwa ni legelege, basi ujue wazi kuwa tayari Marekani angekuwa alishaivamia na angekuwa alishamuua kiongozi wao ambaye ni Kim Jong Un. Kama Korea Kusini ingekuwa haiko imara, kwa sababu ukumbuke kujiingiza pale au kuingia hapo Korea Kusini ni sawa na kuingia Jehanam, na kuingia Urusi ni sawa na kuingia kuzimu. Hilo usilisahau. Yaani kutumbukiza mguu pale kama walivyoingizaga miguu yao Iraq, kama walivyoingizaga miguu yao Libya. Sasa kuingia pale Korea Kaskazini pale kwa mtaalam Kim Jong Un pale ni sawa na umeingia Jehanam, moto lazima utakukaanga tu. Lakini kwenda Urusi ni sawa na umeingia kuzimu, lazima utachomeka tu. Ndio maana unaona watu wa magharibi wanakuwa na uoga katika kuvamia, au wanakuwa na uoga, wanazidisha vikwazo dhidi ya taifa hili la Korea Kaskazini kwa Kim Jong Un, lakini kamwe hutakaa waone wamethubutu kuweza kuingia hapo kwenye hilo taifa la Korea Kaskazini na upande huu pia wa Urusi. Kwa sababu kama mnakumbuka, tunaishi kwenye dunia, tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni ulimwengu wa kinafiki sana. Naweza kusema hivyo. Kwa nini niongee hivyo? Naongea hivyo kwa sababu aliuawa Saddam Hussein wakidai ana silaha za nyuklia. Lakini leo hii kila siku Kim Jong Un anafanya majaribio ya silaha za nyuklia. Hawaendi kumvamia na kumwambia na silaha za nyuklia tu muondoe au tumuue kama walivyofanya kwa Saddam Hussein. Lakini wanachokifanya wao wanafanya hivyo, hawawezi kufanya hivyo hapo kwa Korea Kaskazini kwa sababu ya wanamuelewa na wanamjua yule ni kichwa kibovu. Wanaelewa kabisa siku wakijaribu kufanya hivyo matokeo yake yatakuwa sio. Kwa hiyo ndio mambo namna yanavyoenda, kwa sababu dunia hii ina wababe na kila mbabe ana mbabe wake. Kwa hiyo ameendelea kufanya hivyo, na juzi hapa pia tumeona tena amefanya majaribio ya silaha, na hizi silaha amezielekeza huko baharini. Na sio siku nyingi sana wakati anafanya majaribio, serikali ya Japan walikuwa wamewaambia raia wao waingie kwenye mahandaki Kwa sababu ya majaribio ambayo yalikuwa yanafanyika kutokea Korea Kaskazini, na amekuwa akifanya hivyo kila mara, amekuwa akitest mitambo, akijaribu mitambo kila mara, hiyo mitambo ya nyuklia. Huyu sio mwingine ni mtaalam Kim Jong Un ambaye mimi huwaga namuita askofu mkuu wa dunia, kwa sababu yupo anaitetemesha dunia, lakini yupo kwa ajili ya kupigania wananchi wa Korea, yupo kwa ajili ya kupigania maslahi ya Korea na wala sio kingine. Kwa hiyo huyo ndiye Kim mwana wa Kim Jong Un, huyu mwana wa Yuni, maana ndio majina yao haya. Kwa hiyo unaendelea kunifuatilia hapa, hizo ndizo taarifa ambazo tunazo kutokea upande wa Korea Kaskazini. Lakini kumekuwa na ushirika baina ya Korea Kaskazini na Urusi, jambo ambalo linafanya wawekewe vikwazo. Mtakumbuka hata safari ya Kim Jong Un kutokea Korea kwenda Urusi, alipofika kule, manake huku hawa watu wa magharibi wakaongeza tena vikwazo dhidi ya haya mataifa mawili, kwa sababu wanajua kuungana kwa hawa huo ni moto, moto unaowaka vibaya mno. Tena wakaongeza tena na Irani tena naye, alafu na Irani naye juzi hapa naye kampa silaha tena Vladimir Putin. Hilo naomba usilisahau, nitakuja kuliongea vizuri. Irani baada ya kifo cha Ibrahim Raisi, Irani ameitoa silaha, ametoa makombora kumpelekea Vladimir Putin au kuipelekea Urusi iendelee na operesheni yake hapo nchini Ukraine. Kwa hiyo ndio maana unaona hasa kwa nini hawa wanawekewa vikwazo, kwa nini waambiwe hivi, kwa nini ifike mahali mpaka kutolewe kuwa hapa panatakiwa paende hivi au panatakiwa paende hivi. Ni kwa sababu hawa sio watu wa kuchezea, hasa hawa miamba watatu hawa au wanne tuseme. Kuna Korea Kaskazini, kuna Mrusi, kuna Mwajemi, alafu kuna Mchina. Hawa watu sio wa kuchezea hawa, na hawa watu wanajulikana na ulimwengu wa magharibi unaogopa. Sio kuwa ulimwengu wa magharibi hauna nguvu, una nguvu, lakini mtu wa kuweza kutingisha nguvu zao kama hivi ambavyo Vladimir Putin anafanya, kama hivi Korea Kaskazini anafanya, kama hivi ambavyo Mwajemi naye anafanya, hiyo ni kitu ambacho sasa wao wasingetaka iwe hivyo. Kwa hiyo huyo ndio mjomba wenu Kim Jong Un ambaye amezungukwa na madude na anayaangalia, wakati huku nyinyi wengine mkiwa mnabeba mikaa, wenzetu kule ndio hivyo tena wanabeba ulinzi na hivyo kwa ajili ya kujilinda, kwa ajili ya kujilinda mataifa yao haya. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lipo, ambalo Korea Kaskazini bado anaendelea kujipanga, anaendelea kujiandaa kwa sababu ana hamu sana. Na ukumbuke hata juzi hapa aliporusha satellite angani na akapiga picha kwanza White House ya Marekani, akapiga picha Pentagon, akapiga picha kwenye kambi za Kimarekani, za kijeshi za Kimarekani, akapiga picha kote huko, alafu baadaye akawaambia Wamarekani, picha zenu ninazo, albamu yenu ninayo, nimewahifadhia. Kwa hiyo ndio maana unaona wanaogopa, hawakutaka sana kuwe na ushirika baina ya Vladimir Putin pamoja na huyu Kim Jong Un, kwa sababu hawa ni watu hatari wanaotishia ulimwengu, hususan ulimwengu wa magharibi, kwa sababu watu wa magharibi wanataka wao ndo wawe final say ya kila kitu, watakachokiamua ndicho hicho kifuate. Lakini hasa anapotokea mtu mwingine ambaye atakuwa na power, atakuwa na nguvu kuliko au kufanana na wao au kuwazidi wao, huyu mtu atatafutiwa kila namna. Ndio maana unaona watu hawa sasa niliokutajia ni watu ambao wanachukuliwa kuwa hawa ni madikteta, wanachukuliwa kuwa hawa ni manyang'au, lakini sio manyang'au, hapana, ni kwa sababu ya nguvu walionayo, kwa sababu wale watu wa magharibi ni wao ni wanatafuta ile controlling power. Kwa ndivyo hivyo. Sasa huyu ndio mjomba wenu Kim Jong Un, mzee kiduku, mzee wa kutetemesha, ambaye anaitetemesha dunia, na akitokea tu hivi aongee lolote, dunia nzima inasimama kwa ajili ya kumwangalia. Asanteni sana, ninawashukuru sana.